Tamasha umelionaje?
Mwanangu, ndo kitu mara nyingi waga naongea kwamba kwenye swala la matamasha Yanga wamevuka mipaka. Yaani unajua Simba sisi ni waanzilishi. Mtu unaweza ukaanzisha kibovu, mtu akaja akaboresha akapata kitu bora zaidi. Tangu tamasha linaanza hadi linamalizika hakuna sehemu palipoboa. Show zimepangwa zikapangika. Show zilipangwa zikapangika. Ukiangalia siku ya Mwananchi, kila mmoja akatoka anajivunia kabisa.
Kitu gani ambacho umekiburudika zaidi leo kwenye siku ya Mwananchi?
Show ya Dvoice. Mwanangu Dvoice kaua sana. Dvoice kaua. Dvoice kaua sana. Kapiga show kubwa na nzuri yenye mvuto. Watu wengi tumefurahi kwa sababu mimi muuni napenda singeli. Lakini ubunifu wa Zuchu, next level mwanangu. Ametumia muda mwingi sana kujiandaa, umeelewa? Kafanya kazi nzuri, kajiandaa vizuri, ubunifu mzuri, umeelewa vizuri eh? Kazi imekuwa nzuri kabisa.
So far ukiangalia sasa the way ambavyo show hii na ukilinganisha na Simba Day, kipi kimekuwa kikali zaidi?
Yaani hapa wasanii walikuwa professional. Unaona Dvoice anaingia na kiti cha kifalme. Umeelewa? Wasanii wengi wamekuja na ubunifu tofauti tofauti. Yaani hakuna mtu aliyekuja wa kubahatisha. Mipango ilikuwa mizuri, watu wamejipanga vizuri, wametoa kichupa kizuri. Yaani leo ni shoti Yanga Day ilikuwa imeandama.
Mambo ya kutishatisha hamna.
Hamna mazombi leo. Nadhani mtoto wangu atakuwa ameenjoy. Mambo ya mazombi zombi pale hamna. Kwa sababu ukiangalia hata wageni waalikwa, ukiangalia wananchi waliokusanyika pale ni wasomi, watu wenye akili. Wanataka kimwangalia nani Zuchu wamuone kama Beyonce. Wakimwangalia Zuchu wamuone kama Celine Dion. Kwa lazima Zuchu akae chini andae ubunifu mzuri. Kwa kweli mimi nimependa.
Sawa, umetazama mchezo kwa ujumla, sasa tuangie kwenye eneo maalum la uwanjani dakika 90. Umekionaje kikosi cha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mwanangu Yanga wewe. Mimi kitu nachokiamini ili Yanga wao wanacheza labda wanatoa sare au wanafungwa, kocha wa timu pinzani ndo apange kikosi, apange timu yake, apange na timu ya Yanga.
Kwa nini?
Mwanangu, ile first 11 ya kipindi cha kwanza ilikuwa ni ya moto vibaya mno. Ni first 11 ambayo Dube peke yake kakosa goli mbili na golikipa Dube. Sio, unanielewa? Huyo Celestine Ecua, huyo Kouma. Mimi watu wengi niliwaambia yule Kouma kwenye mechi ya Rwanda alicheza kama beki. Leo kacheza namba yake asilia, umemwona baba?
Ah bwana.
Hatari yule mtoto.
Anapitwa au ndo maneno tu?
Vibaya vibaya mno. Yaani pale kwa kipindi cha kwanza kilikuwa hatari. Mpaka wachezaji wawili wanaipa balance team. Maxi Mpia Nzengeli, Lassine Kouma. Yanga ilikuwa inaelea hivi kama kwenye maji baba, zinapigwa pasi, zinapigwa mpira, mpira unafika kwenye maeneo.
Ah bwana. Ouma huyu kweli?
Ecua alikuwa na Kouma alikuwa na balaa. Toche masiala Kouma mchezaji kwa kweli.
Ni X factor.
Yaani mimi namuona ni Faisal plus Faisal plus Faisal ndio unampata Kouma mmoja.
Ah bwana.
Kaka wachukua wale Faisal sita uwajumlishe uwaweke kwenye kikango hivi ndio unampata Lassine Kouma mmoja.
Ecua Celestine.
Baba yule Celestine Ecua, sio nimfananishe na mchezaji gani wa Ulaya, sio Dembele, baba hatari.
Ah bwana.
Sio ni Lionel Messi, ule mguu kama umepakwa mafuta, yani pale uwanjani kama panateleza. Unajua Celestine Ecua aza kufanya ukaona kwamba mpira ni mchezo rahisi. Na hata naona unaweza ukacheza. Maana walipokuwa anapiga zile chenga zake pale ndani, kwanza ashikike akabike anateleza. Yaani tunasema uwanja wa Mkapa ulikuwa umejaa maji. Kaka, hii Yanga itakuja kuzalilisha timu.
Ah bwana wewe.
Mimi nakuapia, mimi na ushauri wa bure Scope Media, tunaenda tarehe 16 kwenye dabi. Kama inawezekana, vipengele ni vingi vya kusepa, vipengele tunavyo kibao.
Yaani msepe tena?
Hey, aibu.
Kwa nini?
Aheri lawama kuliko fedheha. Aheri lawama, bora tusumbuane na bodi ya ligi na TFF vikao kuliko kwenda kuzalilika, kwa sababu unaona pale kuna wachezaji kama wanne hawajacheza leo.
Kuliko fedha.
Pacome hujamuona, Mzize hajacheza, wale wote ni first 11. Unaona leo Balla Conte kalukaluka kama beki, lakini unaamini kabisa Kwenye dabi hawachezi vile.
Kama beki
Yaani Yanga alichoonyesha leo kwanza kipindi cha kwanza hadi cha pili ni 30%.
Ah, bwana wewe.
Engineer Hersi alisema tutaonyesha leo mchezo mwepesi lasha lasha. Game kamili tarehe 16. Baba kile kichwa sio wanapiga wanabomoa.
Mnyama mwenyewe ameficha kikosi.
Simba ambaye kucheza ni Bajaber ndo tumjui, lakini quality ya Pacome inajulikana, quality ya Mzize tunaijua. Sasa kama hao walioanza wamecheza hivi, ingejumlisha na Pacome ndani, Mzize afu kikosi cha kwanza kimetimia vile. Blaza, kuna mvua ya magoli
Unauona ubingwa tena unakuwa mgumu msimu huu?
kwa Simba. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa kweli. Kwa sisi kuwa Simba kuwa mabingwa hapana. Ingawa Fadlu ametupa matumaini, lakini ndio naanza kupata picha kwa nini Fadlu alimtaka Lassine Kouma, Fadlu kwa nini alimtaka Celestine Ecua.
Kumbe mliwataka hao?
Vibaya mno, na hicho ndio kinachoniumiza. Wachezaji wanaoshaini leo Yanga ni wale ambao Fadlu aliwaandikia ripoti tukawakosa.
Ah, bwana.
Wachezaji walioshaini leo ndio wale wanataka Fadlu. Kwa hiyo ina maana Simba wachezaji wazuri tunawaacha, tunaenda kusajili wachezaji wa bahati nasibu wa kubahatisha mrundiko wa wachezaji. Ndio maana kwa kweli tarehe 16 mimi sina imani na sana.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Celestine Ecua akacheza vizuri sana.
Peke yake.
Mwanangu tuache masiala, mpira mchezo wa hadharani. Ecua ana deserve kuwa man of the match. Unaona Mohamed Doumbia. Da, mwanangu yule jamaa aina yake ya uchezaji brother anatusumbua kwa sababu ana key pasi, pasi ambayo anapiga mpira ukitoka mguuni 100% unaenda sehemu anapohitaji mpira unamtii.
AI.
Ana ball balance, ana ball control. Kiukweli akianza kama namba 10 pale mbele, shughuli tunayo.
Sio tu mnampamba Doumbia na kiwango hicho kweli?
Doumbia anajua, Doumbia anajua. Unajua mwanangu, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Doumbia pale kacheza na Edmund John. Unamuona kwenye kiwango kile. Doumbia angecheza na Pacome. Unajua ili mchezaji uwe imara, inabidi pasi unayotoa iwe salama. Sio, unanielewa? Pasi unapopiga iende sehemu salama, irudi kwa usalama. Maana Pacome ana tabia nipe chafu nikupe safi. Doumbia nipe chafu nikupe safi. Unadhani itakuwaje? Kwa hiyo Doumbia mchezaji mzuri. In short, kwenye usajili waliofanya, mimi sijaona walipofeli. Umeona Frank Assinki?
Beki nimemwona kutoka Singida Black Stars.
Umemwona Frank Assinki kacheza na Mwamnyeto. Na ndio maana mimi nasema kitu kimoja. Quality player hahitaji muda wa kuungana. Wachezaji wazuri hawahitaji muda kabisa. Yaani yeye ukiweka anafanya kazi. Frank Assinki kacheza na Mwamnyeto. Kipindi cha kwanza Yanga ametoka ile timu haina on target. Bandari akupiga on target kipindi cha kwanza. Nyuma yuko Mwamnyeto, nyuma yuko Frank Assinki. Na ndio maana nasemaje kwenye dabi, kikosi cha Yanga apange Fadlu.
Ah, bwana wewe.
Kwenye dabi Fadlu apange kikosi cha Simba, akimaliza apange na kikosi cha Yanga. Tunakufa.
Bado mnapasuka.
Bado tunakufa. Nisikilize mimi kaka. Hichi kikosi forward utamweka nani? Dube au nani? Utachagua wewe, Andy Boyeli au nani? Haya, ukija namba 10 utachagua, namba 8 utachagua wewe, namba 6 utachagua wewe, mabeki utachagua wewe. Yaani Yanga leo katuonesha jeuri ya wachezaji, jeuri ya pesa, jeuri ya usajili.
Sawa, umetaja kwenye eneo la mabeki kuna Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Leo alikuwa anafanya vitu ambavyo hamkuwahi kuviona, kumbe ana dance.
Bana we, Shabalala ana vipaji vingi. Anajua kucheza. Unajua kule Simba alikuwa anafanya zile challenge za TikTok. Sasa huko Yanga wamempa fisabilillah. Sisi tumekusajili, unajua kucheza na vitu. Shabalala anajua kucheza. Sasa kucheza nini? Unadadavua mpira, mziki, vyote viko vizuri. Shabalala ameamsha sana. Kacheza vizuri.
Sawa, unamwona Kikiri kwenye kikosi cha Yanga kwa namna wanavyocheza?
Ya, uhakika kwa sababu ukimwangalia Shabalala aina ya uchezaji na Shedrack Boka tofauti yao ni kasi. Ushaelewa? Sasa kocha ina depend na mfumo atakaokuja nao. Ashambulia azuie. Akizuia anamweka Shabalala, kushambulia anamweka Boka. Shabalala anazuia, Shabalala anashambulia. Kwa hiyo the way tu kocha atakavyoamua yeye ndio kitakachofanyika, lakini olo ni olo, Shabalala still ni yule yule.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.